Familia yake wanamfuata, wanamsindikiza, ndugu jamaa, marafiki, wafanyakazi. Watakuja mashekhe, watakuja mawaziri, watakuja marais toka nchi mbalimbali, watakuja wasanii wenzake, wanaweza kaja mashosti wenzake, ahluhu wanakuja. Wamaluhu, mali yake inamfuata, alichokuwa nacho ndicho kitakachosindikiza jeneza. Kuna marafiki watakuja na magari, wako tayari kutoa magari siku ile. Wazikaji watakwenda kule na wengine watarudi kwa magari yale yale, hawa watampeleka mpaka kaburini. Mtume akasema wa amaluhu, matendo yake yanakwenda nayo mpaka kaburini. Mtume akasema wayarjiu uthnani, katika matendo haya matatu, matendo mawili yanarudi, hayaingii kaburini na hayabaki na maiti vyovyote vile wavyo. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, yarjiu ahluhu, familia yote itarudi, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyabiashara, mashekhe wenzake, mashosti wenzake, wapiganaji wenzake, wabunge wenzake, marais wenzake watarudi, askari wenzake, usalama wenzake, madaktari wenzake, bodaboda wenzake watarudi. Hawa wanarudi. Wamaluhu, mali yake inarudi, magari hayabaki kaburini. Wayabqa wahid, itabakia kitu kimoja, amaluhu, matendo yake. Hayo unabakia nayo kaburini, ndugu yangu. Somewa dua kiasi unachoweza, pigiwa mizinga inavyojua, ufanyike ulinzi inavyojua, imwagwa pesa inavyojua, lazima unalo. Na kule tunakomuingizia maiti miguuni, kwa sisi Waislamu, kule tunakomuingizia maiti miguuni ndiko anakoingilia Munkar na Nakir. Hadithun katika Mustadrakul Hakim. Wayadkhulani min rijlain, wanaingia upande wa miguuni, wanamwambia ijlis, kaa. Anakaa, anaegemea ukuta wa kaburi, sanda inashuka mpaka hapa shingoni. Akina mama hizi hijabu ambazo wanazovaa, kuna mweruo wanasema mtandio, ile niqabu huwa inafunikwa hapo, ile niqabu, anabakia anaangaliana na maiti na anaangaliana na wale malaika, wanamuuliza maswali, watamuuliza dini yake. Kama ni mtu mwema ataona jua linazama, atawaambia intadhirani hata usalli, nisubirini mpaka niswali. Watamwambia satusali, utaswali, tulia. Ndugu yangu Muislamu, yule bwana akishaambiwa utasali, malaika wakija upande wa kulia wanakuta kuna sala, kuna funga. Wanakuja upande wa kushoto wanakuja kuna zaka. Wanakuja upande wa miguuni wanakuja wanakuta kuna sadakati. Upande wa kichwani kuna mambo mema aliwafanyia watu. Malaika hawana kitu cha kumfanya. Inaondolewa pazia, anaangalia, angalia skrini ya duniani yote ishafungwa, lakini watu wanapoondoka kaburini, maiti anasikia. Sasa na mtu ambaye yupo ndani, usiku umetulia, anapita mtu nje, utajua kwamba kuna mtu anapita, lakini huwezi kummaizi ni nani. Hii kaburini ipo.